Maana unastahili.
Isijifunga tena. Ninaomba promotion za kiroho wanapoendelea kukutumikia.
Pokea sifa Bwana na utukufu, maana unaweza. Bwana wangu unaweza, unastahili sifa Mfalme.
Promote their spirits, O Lord. Lift their spirits, O King of Glory.
Wewe ni mwaminifu Bwana, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye uwezo.
Bwana Yesu, asante. Natangaza maisha yamebarikiwa. Natangaza njia yao imebarikiwa.
Natangaza uwezo, natangaza kibali, natangaza kushindaniwa, natangaza kupata kibali, natangaza kupata neema, maana unaweza.
Asante hata kwa wale wako nyumbani. Tunaachilia kibali kwa maisha yao.
Asante kwa uwezo, asante kwa mamlaka, asante kwa uwezo, asante kwa uwezo, asante kwa mamlaka, asante kwa ushindi, asante kwa uwezo, asante kwa mamlaka.
Anayenipigania, mtetezi wangu Yesu,
Ambia Bwana ni asante jioni ya leo kwa sababu ya ibada hii. Isiwe ibada ya kawaida. Bwana wangu Yesu asimame akapigane, maana nimeona akipigana, nimeona akitenda kwa njia ya ukoo kupitia mlima huu wake.
anayenisaidia, mtetezi wangu Yesu.
Bwana Yesu ametenda, Mfalme ametenda na bado anatenda. Ambia Bwana ni asante kwa sababu umekuja.
Tawala maisha yangu Baba, Baba tawala, tawala maisha,
Ambia Bwana ni asante kwa sababu umekuja, kwa sababu ya jioni ya leo Yesu akaonekane, ukapate kibali machoni pa Bwana, ukapate kibali machoni pa Bwana, ukapate kibali machoni pa, ukapate kibali.
tawala, tawala Baba, Baba tawala, tawala maisha. Bwana niongoze nifike salama, Bwana niongoze nipate kuona uso wako.
Naweza Yesu akuongoze, maana ni kiongozi mwema. Akikaa mbele yako huwezi kupotea, hawezi kupoteza. Hatima yako haitapotea, ulinzi wako hautapotea, kibali chako kitapotea, huduma yako haitapotea, baraka zako zitapotea, maana ni kiongozi wa ajabu.
Bwana niongoze nifike salama, Bwana niongoze nipate kuona uso wako.
Niongoze uso wako nifike salama, na niongoze pate kuona uso wako.
Baba yangu, oh, Bwana niongoze nifike salama, Bwana niongoze.
Karibia karibu na mwenzako, karibia karibu na mwenzako na usimame. Wale wako karibu tu, simame tu, simama tu na miguu yako. Ehe, Bwana ataenda kusimama, anaenda kuonekana kwa njia yako. Amen. Yesu na apewe sifa. Ya tusimame tuokoe muda wetu, maana muda wetu ni mdogo sana. Amen. Shika mkono wa mwenzako, inua juu. Sema, Bwana Yesu, niko kwako, naomba msamaha na utakaso na usafishe. Ee Yesu, naomba dakika hii unipokee, nisamee dhambi na makosa niliyoifanya nikiwa najua na nikiwa sijui. Bwana Yesu, nisamee na unitakase. Kwa dakika hii naomba kibali katika ufalme wako, kwa jina la Yesu. Naomba kama vile nimekuja, unisamee na unitakase na unipokee na uniponye kwa jina la Yesu. Mtu aseme amen. Pigia Yesu makofi, pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu napewe sifa. Nataka niongeleshe wewe kidogo, ndio tuingie kwa maombezi ya ukombozi, na Bwana Yesu anaenda kutukuka. Amen. Haleluya. Angalia mwenzako, mwambie tunataka kuingia kwa maombezi ya ukombozi. Amen. Lakini kabla hatujaingia, ni vizuri tusome mstari moja. Amen. Tukisoma mstari moja, Bwana Yesu ataenda kutukuka. Amen. Hello. Nataka niongee kidogo tu juu ya kusalitiwa. Kusalitiwa kwa mtu au kusalitiwa kwa Kristo kutatuaffect aje na ni haji imekuaffect. Amen. Ni haji imekuaffect. Haleluya. Na kutoka hapo tutaenda moja kwa moja kwa maombezi, au tuimbe wimbo moja na tuweze Kuingia kwa ukombozi. Twende moja kwa moja kitabu cha Marko 14:43. Habari hii ya kusalitiwa kwa Yesu mnaijua. Habari hii ya usaliti mnaijua. Lakini kama uelewi kana kwamba usaliti huu haukusimama kipindi kile walimsaliti Kristo, even na hata today wapo wanaokusaliti na wanaotamani ufe na utoke kwa maisha yako, ndio wakaweze kutumia nafasi yako. Salimia watu wawili watatu, waambie jioni ya leo wanaokusaliti au wanaokupangia mambo mabaya ndio watumie maisha yako kuharibu wengine, au watumie maisha yako kwa kufurahia unapolia. Leo hiyo inaenda kufika mwisho katika jina la Yesu. Salimia mtu mwambie hiyo inaenda kufika mwisho katika jina la Yesu. Vile unavyoongea ndivyo unasaidika. Kwa hivyo ongea, ongea wewe tu. Vile unavyoongea ndivyo unaenda kusaidika. Lakini kama hujui huku tunaongeanga sana. Amen. Kama wewe ni mgeni, jua ya kwamba sisi tunaongeanga sana. Amen. Huku ni vizuri sana unaongea. Maana maandiko yanasema ya kwamba basi na atakaye mkiri Kristo, haleluya, atakayekiri kana kwamba Yesu ni mwana wa Daudi, basi ataponywa. Angalia mwenzako mwambie, basi utakapokiri tu useme Yesu ni mwana wa Daudi, utapona. Ukikiri tu useme nitapona, basi unapona. Angalia mwenzako mwambie, ni vizuri sana ukiri na kinywa chako useme kwa jina la Yesu nimeponywa. Haleluya. Unakiri unasema ya kwamba mimi nimeamini kwa jina la Yesu nimeponywa. Angalia mtu mwambie, hata kama walienda kuzimu, leo wanakorogwa kwa jina la Yesu. Leo wanakorogwa kwa jina la Yesu. Angalia mtu mwambie, leo wanakorogwa katika jina. Fanya mikono hivi, sema wakorogwe wako sasa, wakorogwe kwa jina la Yesu. Wewe usaliti huu upo hata wa leo. Angalia mwenzako mwambie, usaliti huu upo hata wa leo.
Usaliti huu hata wa leo.
Waliomsaliti Kristo walikuwa ni wale walishinda naye. Haleluya.
Amen.
Na wazee waliokuwa wanamuona miujiza ya ajabu aliyokuwa anatenda. Amen.
Amen.
Angalia mwenzako muulize, ni nani huyu anakuanga anakusaliti?
Ni nani huyo anapanga na kusaliti?
Nani anakusaliti? Leo si akutane na Yesu wako.
Leo si akutane na Yesu wako.
Leo si akutane na Mungu wako.
Leo si akutane na Mungu wako.
Si msonge mgeni awache kuongea peke yake. Oh, haleluya. Tunasonga, napendanga hivyo tukae karibu ndio. At least nikikwambia chuna mtu, unachuna mtu. Unachuna mtu. Amen.
Amen.
Kwa nini unataka kukaa hapo mbele? Wewe ama unataka kwenda? Ile kiti, by the way, kuna kitu revelation niwaambie. Ukienda kanisani usipende hata kutubu ukiwa nyuma. Maana ile kitu umekalia hiyo dakika tu ndio huwa inapokea malaika wako. Ukikaa hivi tu na uamuke uende ingine. You are so confused. Vile umeingia tu kanisani, enda utubu na utafute ile kiti hautaamkia. Hapo ndiko malaika wako wa uponyaji na wa baraka hako. Lakini hii tabia naonanga mara left mara right. Angalia mwenzako mwambie hapo kuna kapepo kana kuanga hapo.
Hapo kuna pepo kana kuanga hapo.
Bwana Yesu na apewe sifa.
Amen.
Haleluya. So si tuongee kidogo habari hii na niwafunulie mambo haya yaliyotendeka kwa Kristo, hata wa leo inatendeka kwetu.
Yes.
Lakini tusimamishe usaliti juu ya maisha yetu. Angalia mwenzako mwambie, yule ulimwambia hata nilienda Nairobi ama nilienda kwa hiyo kanisa nikabarikiwa. Sasa umeanza kuanguka na mwenye alipeleka amepona. Think twice about that. Hallelujah.
Amen.
Yudasi ako hapo. Angalia mwenzako mwambie, Yudasi ako wapi?
Hapo.
Msongeshe hii kitu. Kama mmesongesha. Hii iko mbele ya speaker sitaki. Hallelujah.
Amen.
Ama wacha, mwache mtaingia huko kwa nini? Hata wewe nimeona umeingia huko. Hallelujah. Kama nataka mzee akuone. Amekuona. Naomba Mungu afungue asikie malaika ameongea huko ng'ambo. Afungue akuone hapo ukifanya kazi ya Mungu.
Waliokuwa wanasema vile walikuwa wanasema washi. Angalia mtu mwambie, waliokuwa na kufanyia mabaya raundi hii watakiona na watashindwa.
Ndio watashindwa.
Sio angalia mwenzako na muongelesha kama ni yeye. Juu hata umuelewi kama ni yeye ama si yeye. Angalia mtu mwambie, waliokuwa wananisaliti jioni ya leo washindwe, na hata kama ni wewe ushindwe.
Siku hata kama ni wote.
Angalia mtu, unajua kukuja na mtu kanisani si kumaanisha anakupenda sana. Haleluya. Angalia mwenzako mwambie sikuoni vizuri. Tusome kidogo tusikie vile Bwana anasema.
Amen.
Isome.
Marko 14 mstari wa 43.
Ndio.
Basi alipokuwa katika kusema, mara Yuda alifika,
Basi alipokuwa anasema, mara Yuda akafika,
mmoja wa wale thenashara,
mmoja wa wale thenashara,
na pamoja naye mkutano,
na pamoja naye mkutano,
wanapanga na marungu,
wako na mapanga na marungu,
wametoka kwa wakuu wa makuhani
wametoka kwa wazee au wakuu wa makuhani
na waandishi na wazee.
na waandishi na wazee.
Na yule anayemsaliti alikuwa amewapa ishara akisema,
Na yule aliyekuwa anakuja kumsaliti alikuwa anawapa ishara akisema hivi,
nitakaye mbusu huyo ndiye,
sikia, nitakaye mbusu huyo ndiye,
mkamateni mkamchukue salama.
kamateni yeye mkamweke kule tulisema. Sasa sio rahisi kukuta yule huwa anakukumbatia ndiye msaliti wako. He knows vile unakaanga, he knows vile unaishi, anajua vile unakaa, kila kitu. Na nyinyi wamama mnapenda sana kukaribisha mtu, hata unamwambia ingia huko ndani, mchukulie huko. Wacha, mwache bwana. Even hata kama ni nani, mimi huwa sitakangi kujua hiyo. Hata kama ni sister yako, wachana na hiyo. Kama nyumba ni yako, ni yako. Hautajua ni nani atatumika na shetani kukusaliti. Hautajua ni nani ataafurahii, anaweza akakupull down, akakushusha chini. Angalia mwenzako, mwambie yule aliyekuwa katikati ya watu waliokuwa wanapendeza Kristo ndiye aliyetumika kumsaliti, na akawapa ishara. Keti chini. Na akawapa ishara ya kwamba nitakaye kubusu ndiye huyo, chukueni mkafanye vile anataka. Salimia mwenzako mwambie, hata kama ni nani aliyeleta hiyo ishara ya kana kwamba nafaa kushuka, nimereject hiyo walipanga katika jina la Yesu. Salimia mtu mwambie, aliyepanga kukusaliti, aliyefurahia kushuka kwako, aliyekuja kukusaliti kwa sababu unakaa na mume wako vizuri, kwa sababu unaendelea vizuri, leo usaliti tunaurejesha. Maana Yudasi baada ya kumsaliti Kristo alienda kujinyonga. Salimia mtu mwambie, Yudasi aliyepanga kukusaliti tunaivaa kwa masaa tunarejesha back to sender. Walimsaliti Kristo wakidhani ameisha, lakini ndiyo mwanzo wa Kristo. Na wewe walikusaliti wakidhani utafika mwisho, lakini naongea kama nabii, leo ni mwanzo wako upya, leo ni maisha mapya yako, leo unaanza tena, unakombolewa kwa usaliti wao, unakombolewa kwa madhabahu yao, unakombolewa kwa vifungo vyao, na utakuwa free.
Yes.
Ni sawa walimkamata Kristo kwa kumbusu na whatever. Kile kila kianda unengweru osiwa kama wote. Msichana anapokuwa anatoa mimba inakuanga sana upendo iko hapo, everything is there. But wakati imepatikana, hata wewe ulipokuwa unachumbiwa si mapenzi ilikuwa mingi sana. Alafu angalia mwenzako mwambie hapo kwa usaliti tunavunja roho ya usaliti. Hiyo imetoka kwa shushu, imetoka kwa babu, hiyo imetoka wapi? Roho ya usaliti. Mtu alikuja kwako ukamwekea chai vizuri, ukamfanyia mambo mazuri, akainuka akaleta usaliti. Shukisha mtu mwambie hiyo usaliti leo tunaivuta na tunakuconnect tena katika maisha yako ya kuendelea. Si mtu aseme amen. Mtu alikuomba fedha ukampatia, akaleta usaliti. Leo hauna pesa, leo Maana alikuwa anajua aliyemuita ni number 1. Kila mtu mwambie aliyekukomboa ni number 1.
Aliyekukomboa Aliyekuokoa.
Aliyekuokoa ni number 1. Hawezi akakubali waendelee kukuua. Si ushike mtu mtigise hivi, mbona hamjakaa na mgeni? Ama katoto kamelala simlalize. Tigisa mtu mwambie haijalishi walifanya nini.
Haijalishi walifanya nini.
Haijalishi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haijalishi. Usaliti wao inafutika leo.
Amen.
Mami, just see the way you are. Somebody somewhere is enjoying when you are crying. Gonga mtu mwambie kwa jina la Yesu kuanzia leo. Anayefurahia ukilia, katika jina la Yesu, pokonya hiyo furaha yako, utarejesha kwa kikamilifu, pokonya hiyo mali yako, atakurejeshea utajiri wako, mali yako, nafasi yako, vision yako, pokea hiyo hiyo.
Amen.
Waliomsaliti sawa, wakamuua akafufuka, lakini msaliti alikuwa wapi? Angalia mwenzako mwambie, na kama ni wewe jiandae.
Kama ni wewe jiandae.
Andika wili kule watakosika.
Andika wili.
Maana kujinyonga lazima ajinyonge.
Yes.
Si angalia mwenzako mwambie lazima ajinyonge.
Ni lazima ajinyonge.
Kuna kasimu kanalia huku. Kanalia huku. Haleluya. So wakamsaliti Kristo. Hata wa leo usaliti upo. Angalia mwenzako mwambie usaliti upo. By the way, mimi Apostle Chris, mimi mwenyewe I cannot trust anybody. Anybody. Even my son sometimes namwendanga namwambia sikuamini wewe. My son. Hata mchana nimeongea na mama yenu nikamwambia kuna kitu tulikuwa tunaongea nikamwambia sikuamini hapo. Mke wangu, mama watoto wangu. Nikamwambia na hapo sikuamini hapo. Hapo because devil is a liar.
Yes.
Yule mtu unafikiria ni wa karibu. Mimi sikuwa na hiyo jumbe, sijui ni ya nani wageni. Sijui ni nani huyu alisalitiwa. Sijui ni nani huyu ulimleta ukampatia glasi nzuri. Na ukamwambia vile sweetheart wako anakupanganga. Kutoka hiyo siku kikaumana.
Yes.
Kwa mtu mwambie kuanzia leo
Kuanzia leo
kitaondoka kule walifukia.
kitaondoka kule walifukia Na mambo yakuwe mazuri.
Na mambo yakuwe mazuri. Yes, hata nilikuwa naongea na mtoto wangu wako Mombasa, akaniambia Apostle, haki kutoka nikaribishe fulani, na nikampigia mayai kwa nyumba yangu miezi 4, mayai hakuna. Can you see something? Ati rafiki yangu tulisoma naye, we tulisoma huko, sio huko. We achana mimi.
Ndio hiyo sasa.
Ukitaka maisha mazuri, kaa wewe na Mungu.
Yes.
Wewe na Mungu na wewe na nyumba yako.
Yes.
Lakini hii kibelebele hata tulisomage kwa pamoja, hata mabibi wananyang'anyana saa hii. Hello?
Hello.
Alafu wewe uko hapo umekaa kagumu, rafiki. Mimi sina rafiki. Hata juzi kuna mwingine nimeona pipeline. Ati unajua tulisoma pamoja, kamuuliza wewe nani? Mimi? Ah, sikukuona. Ya kusoma ilikuwa lakini huku kuna usaliti. Utanisaliti bwana.
Si ndio?
Utanisaliti. I trusted my brother, my sister in this altar. But finally walinisaliti. The big ones. Sio wadogo, mimi sina mdogo. Ndio wa mwisho kwa mama yangu. 15 number. Number 15 mimi ndio hapo. Kupita hapo ni wajukuu. I trusted one brother na nikaa. Lakini kutoka hiyo siku wewe angalia mwenzako mwambie songa songa wewe.
Songa songa bwana.
Wewe Kama walimsaliti Kristo, wewe ni nani usisalitiwe?
Wewe.
Lakini jioni ya leo nataka kuongea kwa anga yako. Kama kuna mtu alikusaliti, anaishi maisha yako, wewe maisha ya kulia. In the name of Jesus, Yesu aliyeshinda kusaliti, Yesu aliyeshinda mshirikaji, Yesu aliyeshinda mauti, Yesu aliyeshinda taabu na mahangaiko, leo akalia anga yako. Yesu aliyeshinda usaliti wa Yudasi, Yesu aliyeshinda hata mauti, akushinda leo. Urejeshewe mali yako, urejeshewe laini yako, urejeshewe maisha yako. Sema yes. Mwingine akaenda akaleta rafiki yake, Kiti namba 1 akamwambia welcome, akimzee wangu siku hizi ananiachiaga tu 1000, hata saa hii 100 hakuna.
Wewe.
Angalia mwenzako mwambie we, nimekugundua na ninakujia mali zangu.
Wewe nimekugundua. Na ninakujia mali zangu.
Shika mtu mtikise hivi mwambie naendea mali zangu.
Naendea mali zangu.
Huenda sio wewe, lakini nakufananisha na yule aliendea. Na kunyang'anya mali yangu kwa jina la Yesu. Nanyang'anya basi mali yangu. Asinyongee huko. Hata kama walimtuma. Iwe ni kiroho au mwili. Nasema kwa jina la Yesu. Alipomsaliti Kristo, hakuweza kuendelea. Aliyekusaliti akachukua maisha yako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilie yako, nyota yako, mali yako, mtoto wako, watoto wako, maisha yako, pokea. Walikusaliti wakaenda kuishi maisha mazuri, my friend.
Yes.
Watawachana na wewe.
Mm.
Kaa sio hivyo,
Mm.
watoe nguo kidogo.
Ndio hiyo.
Wakitembea, umeniambia unaitwa nani? Wakisema ni mimi nilimfanyia Dolphin. Ni mimi nilimfanyia. Ni mimi nilimfanyia Dolphin. Ni mimi nilimfanyia.
Mm. Mm.
Siwapokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Hawe nyumbani, hawe mahali hapa tuko, hawe Nairobi, hawe Ushago, hawe wherever it is.
Hey.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, achilia maisha yako, asikuachilia, ilipuke.
Yes.
Nilikuwa nacheka na mtu mwingine mahali, alikuwa mchungaji, alikuja kwa kijiji tulichokuwa na kanisa Huruma, akakuja na kibelebele na tabia zingine, akadanganya kile alichonidanganya danganya watu juu yangu, na ni miaka 7 kimemrudia kikampanda hapa.
Mm. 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 Mm.
Sasa anasema alichonifanyia hivyo, ni mwenye nyumba mwenye nilikuwa nimekomboa kwake, ananipigia simu, ana nyumba 7, ghorofa 7, ananiambia Apostle, please, nilidanganywa nikakwambia utoke kwa nyumba.
Mm.
Nao ploti yenyewe nilikuwa naishi, I think kuna siku moja nilikaa na 120,000 nikiwa nimeandaliwa, but sikuwa na stress. Ikifika saa 6 simu zilikuwa zinaingia mpaka za US, natumiwa dollars dollars. Usike hamtaki dollars, kwani hamtaki? Kwani unafikiria sikuje? Sisi kuje, ala, wache kulia dola do. Susalimia mtu mwambie dollars, ama lazima niwasalimie? Ah, nachunga mwenye anakusalimia asichukue badala ya kukupe dola. Unaona? Dola, dola, dola zilikuwa zinakuja. Oh my father, my God. Sasa ameniambia nenda kwa ploti fulani, jenga madhabahu kwa ploti zako. Angalia mwenzako waliiba. Hiyo ni miezi ngapi? Walikusaliti. Hiyo ni miezi ngapi? Hiyo ni miaka ngapi? Hiyo ni nini? Hiyo walitoa kafara, hiyo walitoa damu, hiyo walitoa pesa, hiyo walienda Mombasa, hiyo walienda wapi? Lakini kilichokuwa cha kwako na kutabiria kwa jina la Yesu, ianze kurejesha, ianze kurejesha, ianze kurejesha. In the name of Jesus Ai!
Jesus Christ.
Aliye mwenzako mwambie waliiba wakakulia, lakini hawajui walikula zamani.
Yes. Yes.
Boleko umeingia kwa hii madhabahu, ukae ama uende.
Mm. Mm.
Nani?
Mm.
Mungu akisema nasema na nini naachilia.
Yes.
Siupokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Siupokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Siupokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu anakulia jina yako kwa sababu ya usaliti. Siangalie mtu mwambie katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Anayekulia jina yako.
Yes.
Mwambie na yako ambie anayekulia jina yako.
Yes.
In the name of Jesus.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa jina la Aachilie.
Aachilie.
Ai! Another pastor alikuwa na anacheza na hao watu. Asipolala na wasichana kama wanne haendi crusade na haendi ibada kama ya deliverance. Ina mambo hii ibada ya deliverance. Wacheni wafanyie deliverance watu wa sita. Lakini mamilioni wamepita nguvu zangu. Mungu aniongeze nguvu nifike kiwango.
Amen.
Lakini hii ya haraka mnakimbilia zingine. Akimsacrifice vile amelala na yeye amesacrifice. Wakienda huko wanakuja narudisha. Akainuka sauti siku moja akasema atanipiga risasi. Maana namvunjia madhabahu. No. Basi sio mimi. Ni Mungu aliyeniita kuvunja madhabahu aliyokutumia.
Yes.
Ni Mungu aliyeniita akusaidie upone. Basi kutoka hapo akapiga story, akaenda ng'ambo, akaenda Dubai, akaenda South Africa, akaenda akakuja na kagari kikalipuka. Hata waleo anabeba gunia na anajipaka oil. Atakayecheza na wewe atacheza na Mungu aliyekuumba.
Amen.
Ukiwa kwa tumbo ya mama yako. Basi kutoka leo aliyekuwa ameshika maisha yako akuache.
Yes. Yes.
Maana Mungu alikujua ukiwa kwa tumbo ya mama yako.
Ya mama.
Hata wao wakiwa hawajui. Angalia mwenzako mwambie, kumbe sikuwa najua.
Kumbe sikuwa najua.
Kutoka leo I'm blessed.
Kutoka leo I'm blessed.
Sio jina, sema kutoka leo.
Kutoka leo Nimebarikiwa.
Nimebarikiwa. Mimi nimeshawahi ambiwa na mtu akaniambia utawahi saa juu umekosa kuoa yule nimekuambia. Kamuuliza hiyo tu. Kamuuliza hiyo tu. Hello.
Hello.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunapoenda kwa mikutano anashuka kwa mbimbi KMBB na mimi nashukanga hizo ndi ya mtu salamu ambie iba maisha yako.
Waliiba maisha yako.
Sasa naregesha.
Sasa Yes.
Naregesha. Juzi mpaka naona kasema hello apostle. Nimesaa ni mimi sitaki kuongeza, niko na wanne. Ama niongeze kwa sita.
20.
Ndio niona kama huenda hii imenishika. Lakini haijanishika. Angalia mwenzako mwambie hiyo waliongea ni yao.
Hiyo waliongea ni yao.
Kutoka leo maisha yako ni yako.
Yes.
Kutoka leo maisha yako ni yako.
Hey.
Na kama ni ndoa waliharibu, saa hii narudi kwa jina la Yesu.
Amen.
Inarudi, inarudi, inarudi. Na wewe mzee mahali yako apigwe kodi ya kispiritually. Akuje kwako mbio. Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
Inua mikono yako miwili, sema my Father, my God.
My Father, my God.
Jioni ya leo nimejua kuna wasaliti niliowaleta kwa maisha yangu, kumbe walikuwa wameniinukia.
Jioni ya leo nimejua kuna wasaliti niliyowaleta kwa maisha yangu, kumbe walikuwa wameniinukia.
Naomba Bwana Yesu unisaidie, niwashinde, wapigwe, waondoke, ili Bwana nipate ushindi.
Naomba Bwana Yesu unisaidie, niwashinde, wapigwe, waondoke, ili Bwana nipate ushindi.
Hebu nisome Psalms 109 verse 5. Tukiendaenda hivyo, lakini sitaki kuongeza, nataka tuombe. Amen.
Amen.
Nataka nifungue mtu apone, akombolewe.
Yes.
Zaburi 109 mstari wa 5. Zaburi 109 mstari wa 5. Wamechukuza mabaya badala ya mema,
Wameongea mabaya badala ya mema.
Na chuki badala ya upendo wangu,
Wamefanya mema lakini wamepanga mabaya
na chuki badala ya upendo wangu.
na chuki badala ya upendo wangu. Kama vile nawafanyianga hapa, wengi nawafanyianga hapa, baadaye juu mwingine ameniambia juzi, akaniambia ni uongo hiyo niliongea, nikamwambia endea washirika wote waliowafukuza walete nikusamee. Halo.
Hello.
Sijuzi ilikuwa hapa ya mtu alikuja hapa, au manabii wanatoka huko wamekasiwa wanakuja hapa, akasema watoto wangu ndio haya, kienda hivi kana hilo Unapata hapo. Angalia mwenzako mwambie, please wacha kuniwazia hiyo.
Please wacha Kama si ya Bwana atakutandika.
Kama si ya kweli, Bwana atakutandika. Walikuwekea mabaya, yarudie mwenye kusema hivyo, walisema iwarudie.
Yes. Yes.
Na kwako iwe ni mazuri katika jina la Yesu.
Amen.
Walimuwazia Daudi mabaya na yeye aliwafanyia mazuri.
Yes.
Wanakufanyia mazuri, si ufanyiwe mazuri badala ya mabaya.
Yes.
Uliwasaidia. Sasa wale unalia. Angalia mwenzako mwambie hautalia. Hautalia. Kwa jina la Yesu.
Hautalia. Kwa jina la Yesu.
Tumekataa hiyo.
Tumekataa Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Waliokuwekelea.
Waliokuwekelea.
Wakasema uko na mabaya.
Wakasema Kumbe hakuna
Kumbe hakuna mabaya. In the name of Jesus.
Amen.
Angalia mwenzako mwambie na sitakuwa mkia.
Na sitakuwa mkia.
Kuanzia leo nimekata hiyo mkia waliniwekea.
Kuanzia leo nimekata hiyo mkia waliniwekea.
Nimekata. Mimi ni kichwa.
Nimekata. Mimi ni kichwa.
Mimi ni head.
Mimi ni head.
Mimi ni head.
Mimi ni head.
Unaweza Bwana, unaweza Bwana. Simama mami. Patiana mtoto. Kuja huku. Kama una sadaka peleka kwa madhabahu. Yo, toka kwa maisha yake. Peleka maisha uliyoleta ya kulinganisha. I command in the mighty name of Jesus. Wewe mliye msaliti, anaishi maisha isiyo ya kwake. Nimeweka nguvu za Mungu ndani yake. Kila usaliti, kila roho zote, aliyechukua maisha yake akabaki kulia. Bwana Yesu, naleta kwako huyu dada huyu akupokee. I command every demon, nakemea kila madhabahu, toka kwake, toka kwake, toka kwake, toka kwake, toka kwa maisha yake. Kombolewa kutoka leo na kutoka kwa maisha hiyo ya kilio na kurudisha kwa maisha yako. Nimeshika mateka kila madhabahu, kila maroho, kila vifungo. Come out in the mighty name of Jesus. Damu ya kilo nimwangalie unakanda naamrisha kila ngome za usaliti zilizokuja kwa maisha yako. Come out. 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 Touch. Touch. In the mighty name of Jesus Christ. Na kufungua kutoka leo. Hautaishi ile maisha ya kuteseka. Marriage yako ipone. Ubarikiwe na Bwana Yesu. Bwana Yesu akubariki. Bwana Yesu akubariki. Navunja madhabahu. Ngome na maroho zote. Toka ndani yake. Ishiwe na nguvu kila madhabahu. Na ikemea na ishika mateka. Wewe madhabahu ya kuvunja ndoa, madhabahu zote, wewe mchawi, wewe ya kisirani, I command in the mighty name of Jesus Christ. Toka kwa maisha yake. Rejection spirit, I command you right now. Yes, Shilibasakatalababa. Yakatolibabosilibaba. Na achilia ukombozi kwa maisha yako. I command every demon, every attacks. Toka kwa ndoa yake, toka kwa nyota yake, toka kwa maisha yake, toka kwa ndoa yake. Wewe mchawi, wewe mchawi uliyejifanya, toka kwa maisha yake.
In the mighty name of Jesus. Kuanzia leo kombolewa na upone in the mighty name of Jesus. Kuja mami. Nataka kabla hatujaanza kusifu nifanye kitu. Maisha sio yako, iondoke. Come out. Toka. Toka kwa yake. Toka haraka. Toka kwa yake. Wewe roho ya maskini. Maskini. Nani alileta? Nani alileta? Come out. Moto iko kwa mwili wake, itetemeke kila madhabahu zote zivunjike in the mighty name of Jesus Christ. Ivunjike, ivunjike kila roho. Simama kila mtu, simama kila mtu, kila mtu simama. Leta sadaka yako kama ulikuwa na sadaka, leta sadaka yako, leta sadaka yako. Sasa tunaenda kuingia kwa kazi. Angalia mwenzako, mwambie tunaingia kwa vita. Aliyekubusu akatoroka na maisha yako. Kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo tunaachilia moto, aachilie vitu zako katika jina la Yesu Kristo. The arrest of Jesus in let victory. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Ingali waliomsaliti walifikiria ni mwisho wake. Hallelujah. Kumbe ndio mwanzo wake. Walifikiria ni mwisho wa maisha yako, kumbe ndio mwanzo wa maisha yako. Nao tunaenda kuingia kwa vita. Angalia mwenzako, mwambie tunaingia kwa vita. Songa mbele, toka kwa viti sasa. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Pitia wimbo moja ni mese maji niingie hapo nitoroshe hiyo roho. Ananiwazia mema Bwana apewe sifa milele.
Ananiwazia mema Bwana apewe sifa milele. Ananiwazia mema Bwana apewe sifa milele. Ananiwazia mema Bwana apewe sifa milele. Ananiwazia mema Bwana apewe sifa milele. Ananiwazia mema Bwana apewe sifa milele. Apewe sifa, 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 apewe sifa,